Hello, habari. Nawakaribisheni katika kipindi cha Tulikotoka. Kipindi cha Tulikotoka ni kipindi kinachoelezea historia ya familia ya Mwanisenga, kule walikotoka na mpaka walipo sasa hivi, vile ambavyo Mungu amewatoa na Mungu amewapeleka. Ni kipindi kizuri ambacho kinaendelea katika channel hiyo ya YouTube ya mtumishi wa Mungu Yohana Mwanisenga. Na usiku wa leo tumetembelewa na mgeni. Itakuwa ni surprise kwetu, sitakwambia ni nani na anaitwa nani, ametokea wapi. Atakuja katika studio zetu na atajitambulisha yeye ni nani na ametokea wapi. Karibu sana mgeni wetu.
Makanise, Makanise.
Karibu.
Habari
Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ni kitu gani kinakusumbua we mama? Ni kitu gani kinakusumbua we baba? Ni kitu gani kinautesa moyo wako? Ni kitu gani kinaumiza moyo wako? Niambie nikusaidie, niambie nikuombe, niambie nikusaidie, niambie nikuombe mama we. Niambie nikusaidie, niambie nikuombe, niambie nikusaidie, niambie nikuombe mama we. Roho Bwana yu juu yangu, Roho Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiri habari njema, amenipaka mafuta kuhubiri habari njema. Roho Bwana yu juu yangu, Roho Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiri habari njema, amenipaka mafuta kuhubiri habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwafungua waliofungwa, kuwafariji waliovunjika moyo, kuwafungua waliofungwa, kuwafungua waliofungwa, kuwafariji waliovunjika moyo. Niambie nikusaidie, niambie nikuombe, niambie nikusaidie, niambie nikuombe.
Amen. Karibu sana mgeni wetu, na tumefurahi kukuona na umati wa watu unakufuatilia kwa usiku huu, na walitamani kujua ni mgeni wa design gani, ametokea wapi, ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa hiyo karibu katika studio zetu na ujisikie furaha, ujisikie amani.
Asante. Asante.
Mamia ya watu yanakufuatilia na wanatamani kujua wewe ni nani na umetokea wapi na upo hapa kwa ajili ya nini. Lakini sitataka kujielezea mengi sana mimi, kwa kuwa tayari umeshafika. Itakuwa ni vizuri ujielezee mwenyewe ili anayekufuatilia aweze kukujua wewe ni nani kwa undani zaidi. Lakini kabla sijakuruhusu kuongea, mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena kwenye channel hii ya mtumishi wa Mungu Prophet Yohana Mwanisenga, na bila kusahau endelee kusubscribe hapo chini ya simu yako ili uendelee kuendelea kupata vipindi vinavyoendelea kutolewa kila siku na viendelee kukujenga na kukuimarisha kiroho na kimwili. Kwa hiyo sitataka kuendelea kujielezea mengi sana, labda nimkaribishe mgeni wetu ajielezee. Labda kwa majina yako unaitwa nani?
Amina. Kwa majina yangu naitwa Janet Arnold Mwanisenga.
Amen.
Ni mzaliwa wa tano katika familia yetu. Familia yetu tumezaliwa watoto 7 na wote ni watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa alikotutoa.
Yeah.
Mimi ni mdogo wa Prophet John na pia ni mdogo wa Ayubu. Ni mimi ndiye niliyemfuata Ayubu kuzaliwa.
Wow.
Kutoka Ayubu ninafata mimi, kwa maana mimi ni dada mdogo wa Ayubu Mwanisenga.
Kwa hiyo wewe ni mtoto wa ngapi kwenye kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa tano katika kuzaliwa.
Yeah. Na unajishughulisha na biashara au na uimbaji? Maana tumeifahamu familia ya Mwanisenga kwamba ni watumishi wa Mungu wakubwa na wanamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa sana. Na tumefuatilia historia kwamba historia yao kuanzia baba, watoto wote ni watumishi wa Mungu. Na mpenzi mtazamaji ambaye anakutizama kwa usiku wa leo anatamani kusikia kwamba wewe ni mdogo wa familia ya Mwanisenga, ni mdogo wakina Yohana, Prophet Yohana na mtumishi wa Mungu Ayubu Mwanisenga. Sasa wanatamani kujua, je, na wewe ni mwimbaji au na wewe ni mhubiri au na wewe ni mwalimu? Karibu sana.
Amina. Mimi kwa kujitambulisha, nataka nijitambulishe kidogo watu wapate kunifahamu. Watu wapate kunifahamu, mpenzi mtangazaji.
Amen.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama awali ambavyo kaka zangu walitangulia kujitambulisha kwamba familia yetu tumezaliwa wote tukiwa watumishi.
Amen. Wow, umebarikiwa.
Yes. Kwa hiyo mimi ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Na mpaka sasa ndo naandaa albamu yangu, na waandaaji wakubwa wa albamu yangu ni Prophet John pamoja na kaka Ayubu, kwa maana hawa ni kaka zangu ndio ambao wanasimamia kazi zangu zote mpaka pale itakapokuwa sawa, itakapokamilika ndipo watajua wenyewe wafanye nini, waitoe hivyo. Ila waongozaji wakubwa ni Prophet John pamoja na Ayubu Mwanisenga.
Wow. Wow. Kwa kweli amejielezea vizuri na ni mrembo kama tunavyomtazama. Wana mdogo mzuri, yani ni mrembo. Kiukweli kwamba watumishi wa Mungu hawa ni wazuri kiroho, lakini pia ni wazuri pia hata kwa sura. Lakini pia sio wao peke yao, yani mpaka mdogo wao naye kama mnavyomtazama, kiukweli ni mrembo. Labda napenda kufahamu na natamani nijue mimi mtangazaji, lakini pia na mpenzi mtazamaji ambaye anakufuatilia kwa usiku wa leo anatamani kujua, unajua kuna mwingine ni msela, lakini anatamani kujua kwamba je, huyu dada ameolewa au hajaolewa?
Asante.
Sasa ili nisimpe maswali mpenzi mtazamaji, ni bora nikakuuliza mimi kwa niaba yake, kwa kuwa hawezi kukuuliza, ingawa utaandika comment hapo chini na unachotaka kukisema na tutakifuatilia. Kwa hiyo naomba nikuulize, umeolewa?
Mimi sijaolewa, nasubiri wakati wa Mungu utakapofika, Mungu aniletee aliye wa kwake.
Yeah.
Kwa hiyo
Lakini una mchumba?
hapana, yes, bado sina.
Yeah.
Kwa hiyo nasubiri kama nilivyosema, nasubiri wakati wa Mungu ukifika.
Amen. Amen.
Kwa sababu tunajua nikisema nina mchumba maana yake ni kwamba ametambulika kifamilia. Nikisema nina mchumba ikiwa familia haijui, nitakuwa naikosea heshima familia yangu. Kwa maana nikisema hivyo kwamba I'm single.
Amen. Amen.
Yes.
Na naomba nikuulize tena swali lingine.
Yes.
Umelelewa katika maadili ya namna gani? Yaani maadili ya, yaani nazungumzia kwa upande wa kiroho, kwamba baba ni mchungaji. Kwa hiyo umekulia katika maadili gani?
Mimi nimekulia katika maadili ya kumcha Mungu.
Amen.
Kama nitakuwa naongea kama awali kwa sababu ya kaka zangu walishatangulia kuongea. Tumelelewa katika misingi ya kumtumikia Mungu. Na shukrani zangu kwa dhati ni mshukuru sana baba yangu pamoja na kaka zangu, hususani sana Prophet John. Kwa nini nasema Prophet John?
Amen. Ndio.
Wengi watafikiria kwamba kwa nini anasema Prophet John? Ninajua kule ambako amenitoa.
Amen.
Umeona?
Yeah.
Ni safari yangu ya usichana wangu niseme, au katika ukuaji wangu, au katika malezi yangu, asilimia kubwa ni Prophet John amehusika.
Amen.
Yes.
Amen. Sasa kuna historia ambayo inaendelea katika YouTube ya Prophet John ikielezea maisha ya familia ya Mwanisenga. Na labda naomba nikuulize, na wewe ni mmoja wa familia ya Mwanisenga na umesema ni mtoto wa tano kuzaliwa, si ndio?
Yes.
Naomba nikuulize, katika hii historia ya familia ya Mwanisenga, labda wewe ni tukio gani ambalo na wewe unalikumbuka ambalo linaelezea yani familia yenu, ambalo yani ukilifikiria yani da linakuumiza moyo? Ni tukio gani ambalo kwa wewe unaweza ukalikumbuka kama mdogo wao mdogo Katika familia ambalo yani hauwezi kulisahau, ni tukio gani haswa ambalo unalikumbuka sana bado lipo kwenye kichwa?
Tukio hasa ambalo mimi ninalikumbuka, I say yako mengi. Yako mengi. Kwa nini nasema yako mengi? Ni kwa sababu ya mapito ambayo tumeyapitia. Kiukweli tukielezea mtu mwingine anaweza asituamini akahisi tuko hapa kwa ajili ya kujiintroduce tu. Lakini kiusema ukweli, wanaofahamu historia ya maisha yetu ndio watajua hiki nini tunachokiongea na kukizungumza hapa. Historia kubwa ambayo inaniumiza ni kuhusu maisha tuliyoishi. Kwa kweli kuna wakati ilifika wakati tukahisi kama vile Mungu hayupo.
Yaani kivipi? Ukisema amani Mungu hayupo, unatakiwa utufafanulie, yani kivipi? Tunaamini Mungu yupo. Ni kivipi unasema kwamba kama Mungu hayupo?
Ni kulingana na mapito ambayo tulipitia. Mapito ambayo tulipitia, kuna wakati tulikuwa ni watoto ambao tunaitwa chokola, tunaitwa watoto ambao yatima, watoto tuliokataliwa. Kila mtu aliongea neno lake ambalo alilijua yeye na kulitamka. Kwa sababu kila mtu anapoongea jambo, anaongea kwa sababu yeye anajisikia kuongea. Mimi kwa mfano, mtu nikiona mtoto labda yuko hivi, sinamaanisha naweza nikaongea kitu ambacho kulingana na situation ambayo mtu yuko nayo.
Ndio, ndio.
Kwa maana mazingira ambayo tuliyokuwa nayo, maisha tuliyokuwa nayo, uchokora tuliokuwa nao ulitufanya kila mtu atutamkie mabaya na kutuona sisi ni kama watu ambao hatuna thamani katika dunia. Kiukweli nashindwa kuelezea sana mtangazaji, kwa sababu ni mengi ambayo yananiumiza moyo nikikumbuka. Yani ninasema asante Mungu kwa sababu ametufikisha hapa. Na ndio maana mara nyingi sana kaka zangu huwa wananifundisha jinsi ya kuishi na watu. Kwa nini wananifundisha? Ni kwa sababu ya mapito tuliyopitia. Kwamba ninapokuta, mimi hapa leo si ni binti, sijaolewa.
Ndio.
Manake ninapoenda kwenye familia ya watu nitakutana na watu tofauti tofauti, sio familia tu ya mume wangu ambao nitakayoingia.
Yeah.
Hapana. Manake ninatakiwa nijue kuishi na familia yoyote ile, iwe ni familia ambayo nitakayoiendea au ni familia yoyote ile ya mtaani na jamii nzima kiujumla iliyo nizunguka. Hususan hata kwa watoto yatima ninaowaona wakilelewa au wakiishi maisha ya shida, kiukweli naumia kwa sababu ninajua tulikotoka, kiasi ambacho tukielezea, nadhani kwa sababu hii ni chaneli yetu na wataendelea kufahamu mengi zaidi mpaka tulipofika hapa, ni nini kilichotusababisha tufike hapa.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu pia kwa agano la baba yetu. Unajua bila agano la baba yetu tusingeliweza kufika hapa.
Ndio.
Hata hapa nilipofika, yamkini wengi wanajiuliza kwa nini Jeni hajaolewa, kwa nini? Hapana, si kwamba nimeshindwa kuolewa watazamaji, hapana. Wapo wengi wanaonifuatilia sana, ila nasubiri agano la baba yangu lililonitoa kule liniletee mume mwema.
Amen.
Nikikurupuka leo nitaanza kuja kulia.
Amen.
Kwa hiyo, kwa sababu najua agano nilikotoka, ni lazima nitulie kwa Mungu ili anipe mume sahihi, ambayo hata leo kesho kaka zangu nitakapokuwa nikiwatambulisha kwamba huyu ndio shemeji yenu, basi wafurahie uwepo wa shemeji yao na wamuone kama ni mmoja wa familia yetu. So ndo hayo, siwezi kusimulia mengi mtangazaji, kwa sababu
Amen. Amen. Labda naomba nikuulize tena swali lingine ambalo yamkini mtu ambaye anatufuatilia kwa usiku wa leo anaweza akatamani kuuliza hili swali. Kwa matukio kama hayo mazito ambayo yanaendelea kusimuliwa na watumishi wa Mungu hawa wawili wanatusimulia, na kwa jinsi unavyonielezea na wewe, labda kwa matukio kama hayo ulikuwa katika umri gani kwa wakati huo?
mimi nilikuwa kwenye umri mdogo sana na mengi ninasimuliwa kulingana na umri niliokuwa nayo, siwezi kuyakumbuka mengi. Unajua hata historia ya maisha yetu Kaka zangu ndio walionikalisha chini na kuweza kuniambia shina zaidi, tatizo nini, chanzo kilikuwa ni nini. Kwa umri wangu nakumbuka machache, ila mengi zaidi niliweza kusimuliwa na kakaangu Prophet John pamoja na kakaangu Ayubu, kwa sababu wanajua kule tulikotoka. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado Mungu atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Kwa hapa tulipofika na tunakokwenda, mi nadhani Bwana atafanya.
Amen. Amen.
Kama ameweza kutuvusha tungari tukiwa watoto wadogo, hata hapa tulipofika, lakini pia hata Mungu atakuvusha na wewe unayenitazama.
Yeah. Amen.
Atakukumbuka kwa yote unayopitia.
Amen. Amen.
Najua katika historia yangu yamkini mimi ninasimulia, hata wewe pia umepitia. Nikutie moyo tu unayenitazama, mwangalie Mungu.
Yeah.
Kama Mungu ameweza kutulea sisi, hata wewe Bwana atakulea, atalea watoto wako. Haijalishi mpo katika wakati gani, bado Bwana atafanya. Aliyetuvusha tumefika hapa, ataendelea kukuvusha na wewe utauona mkono wa Mungu kama sisi tulivyomuona Mungu akituvusha.
Amen. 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 Na yaani hakika nyie ni watumishi wa Mungu kwa kweli. Kwa vile ambavyo anaelezea Prophet John, anatutia moyo kwenye hii channel na tunabarikiwa na channel yake, na tena tunaposikia tena mdogo mtu naye anaelezea mafundisho, yani anatiririka katika maadili ya kidini na anachambua na kutia moyo kwa usiku wa leo.
Amina.
Tumebarikiwa sana. Na imani mpenzi mtazamaji ambaye anatufuatilia naye amebarikiwa na kipindi hiki.
Amina.
Labda naomba nimalizie kwa kusema kwa kumalizia kwa hili neno, tuseme nikuulize swali moja moja tu kwa leo.
Yes.
Naamini tena kwa wakati mwingine tena ikimpendeza Mungu utarudi tena kwenye kipindi tena kama hiki tena kwa wakati mwingine. Kwa sasa unajishughulisha na nini?
Ninasema mafanikio yangu na baraka zangu zinatoka na kaka zangu.
Amen.
Na watanguliza kwa sababu ndio wanaoniwezesha mpaka sasa.
Amen.
Nina biashara ambayo naifanya, lakini pia kulingana na Prophet John alikuwa amesafiri.
Amen.
So kuna biashara ambayo anataka kunifungulia.
Amen.
Kwa soon nitaitangaza kwa sababu niko chini bado ya kaka zangu, ndio wanaoniongoza.
Amen. Amen. Amen.
Umri wangu bado mdogo, nahitaji kuongozwa bado. Kwa wananiongoza.
Amen.
Biashara watakaponifungulia, kama ni duka, basi duka langu pia nitalileta mpate kuona bidhaa mbalimbali zitakazokuwepo, lakini kwa sasa nitafunika ukurasa kwanza, nisitosema nini nafanya mpaka pale kaka zangu watakapo nipushi katika biashara.
Amen. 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 Basi tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha historia ya familia Mwanisenga cha Tulikotoka. Na kwa sababu dada Janeti ni mtumishi wa Mungu na ni mwimbaji, ningependa kwamba atuage kwa kumalizia kwa kutuimbia wimbo wake ambao ameshauandaa tayari, tuusikie tujue je ni mwimbaji kweli, na tumsikie sauti yake na tubarikiwe. Ubarikiwe sana, endelea kutufuatilia bila kusahau, usisahau kusubscribe hapo chini ya simu yako ili uendelee kupata habari nyingine. Bye.
Nini manabii? Biblia inasema waaminini manabii. Biblia inasema waaminini watumishi wa Mungu. Biblia inasema waaminini manabii. Biblia inasema waaminini watumishi wa Mungu, nanyi mtafanikiwa, nanyi mtafanikiwa. Mungu amenituma kwako nikutabirie. Mungu amenituma kwako nikuombee. Mungu amenituma kwako nikutabirie. Mungu amenituma kwako nikuombee.
Imani yako isitindike. Duniani kuna dhiki nyingi, duniani kuna dhiki nyingi. Jipeni moyo, ipo siku tutashinda. Jipeni moyo, ipo siku tutashinda. Wala usimwache Yesu kwa sababu ya shida nyingi, wala usimwache Yesu kwa sababu ya mateso. Amini tu, ipo siku tutashinda. Amini tu, ipo siku tutashinda. Na kutabiria